Mauti. Kama Adamu na Hawa walikubali ushawishi wa nyoka, wakaendea ile njia isiyofaa, wakati ni salama, wakatamani kuwa kama Mungu, lakini hawakujua ya kwamba wamewrong, wameingia chuo cha kike. Haleluya! Nisikilize vizuri, Yesu Kristo mwanaume aliye hai. Neno la Mungu linasema yeye ndiye njia, amekuja kuirejesha njia ambayo mababu zetu waliacha. Amekuja kuirejesha njia ambayo mababu walikengeuka. Haleluya! Yesu aliye hai amekuja kurejesha ule uzima uliokuwa ndani ya watu, ambao ungelidumu ndani yao milele. Amekuja kuurejesha, amekuja kutangaza kweli ya kwamba hakuna mwanadamu atakayeweza kuingia mbinguni asipokuwa nao. Nisikilize vizuri, yamkini umejitumainisha kwa namna mbalimbali katika maisha uliyo nayo, kwa njia ulizo nazo, ukasema ya kwamba Mungu anaangalia moyo, wala Mungu haangalii mwili. Wewe ukasema hata kama nitavaa vibaya kwa namna yoyote, hata kama nitatembea vibaya kwa namna gani, haitakuwa na madhara yoyote, maana Mungu anaangalia moyo. Haleluya, haleluya. Watu wamehalalisha mambo yasiyo halali, dini zimehalalisha mambo yasiyo halali. Wao, nisikilize, watu wameenda na mapokeo, tena mapokeo ya kishetani, maana Biblia inasema hivyo, wala sioni aibu kusema, maana kuna wengine wakasema hakuna mtu kuoa wala kuolewa, unaweza ukakaa kama hivyo. Na matokeo yake wamejikuta ni wazinzi, wamejikuta wana michepuko, wamejikuta wana watoto pembeni, lakini wakisimama mbele, tusali kwa jina la Baba, lakini ndani yao kumbe iko dhambi, lakini ndani yao wameacha msingi wa kweli. Amri zilikuwa 10, wakazichakachua zikafika 500 na ngapi. Wote hiyo kutafuta urahisi wa kuingia mbinguni. Listen, nisikilize vizuri, njia ya kwenda mbinguni, haleluya, Biblia inasema ni Yesu Kristo aliye hai, na ndani yake ni katika kweli, na ndani yake, oh, haleluya, pasipo kweli haiwezekani mtu mmoja kuziona mbingu. Haleluya. Biblia inazungumza habari ya kwamba mwanaume Yesu Kristo ndiye njia na kweli na uzima. Mateso yanayopata dunia kwa sababu dunia imeacha kweli ya Bwana. Kila masumbufu unayoyaona duniani ni kwa sababu dunia imeacha kweli ya Bwana, imefuata uongo wa shetani. Maana Biblia inasema ya kwamba kwa dhambi ya Adamu kila mwenye mwili alikufa. Hata kama mtoto atazaliwa leo alikuwa ameshahesabiwa dhambi, lakini nisikilize vizuri, mwanaume Yesu alipozaliwa akatangaza uzima tena ule wa milele ndani ya kila mwenye mwili, lakini masharti na vigezo sharti yazingatiwe, maana imenenwa ya kwamba kila mmoja ambaye atamkiri Yesu Kristo kuwa ni Bwana na Mwokozi wa maisha yake, haleluya, huyo ndiye ambaye ataziona mbingu, huyo ndiye ambaye atamwona mwanaume Yesu. Nisikilize vizuri,
Yes.
dunia tuliyo nayo ni dunia iliyojaa dhambi, ni dunia iliyojaa uchafu, lakini kwa sababu watu wameukataa ukweli, watu wameenda katika ukweli, watu wamekataa kwenda katika njia ya Kristo Yesu, watu wamekataa kuyaweka maisha yao kwa mwanaume Yesu, wameenda na kusomelea tamaa za mwili pasipo kukaa na mwanaume Yesu Kristo.